وأشهد أن سيدنا وحبيبنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم الصادق المأمون، وعلى آله وأصحابه الذين كانوا يهدون بالحق وبه يعدلون، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم يبعثون. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله جل في علاه، وأحثكم وإياي على طاعته، وأحذركم مخالفة معصية أمره ومخالفة أمره، وأحذركم معصية أمره ومخالفة أمره. واعلموا أن ما عما قليل صائرون في محكمة قاضيها الله. Baada na kumtukuza Alhaqu subhanahu na kuzitaka sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu wote watakaofuata mwendo wake hadi hiyo siku ya mwisho. Huku tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kutuweka katika waumini hao, Allahumma amin. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa ninaihusia nafsi yangu nanyi pia kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, huku nikijihimiza nafsi yangu nanyi pia kuweza kushikamana na yale ambayo yanamridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile nikikupeni tahadhari na nafsi yangu pia kuyafanya na kuyaendea yale ambayo yanamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Bila kusahau waja wa Allah, ninaihusia nafsi yangu nanyi pia kwa mara nyingine tufahamu ya kwamba muda si mrefu tutasimama katika mahakama ambayo kiongozi wake, kadhi wake, hakimu wake si mwingine ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye hadhulumu kamwe. Ikiwa tunaliweka hilo akilini ya kwamba tutasimama mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda ambao si mrefu, basi ni jukumu letu sisi kuyafanya yale ambayo yatamridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kuna nini leo mimbarini? Tunazungumzia nini mimbarini leo? Biidhnillah, ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aniwezeshe kufikisha yale ambayo yanatuzunguka katika maisha yetu na ni uhalisia wa maisha yetu kutoka katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ninaanza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kile tunachokwenda kukizungumza kiwe katika nafsi, kitoke ndani ya nafsi kielekee katika nafsi. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislam, liqauna al-yawm anil umniyat amma yatamannahu al-insanu fi dunyahu wa fi ukhrahu. Tunazungumzia leo matakwa, hamu, aidha matamanio, yale ambayo anayatamani na kuyataka mwanadamu katika maisha yake ya duniani na ya akhera. Ndugu zangu, kila mwanadamu ameandamwa katika nyoyo zake, ameandamwa na siri, hamu, aidha matamanio. Kila mja anayo matakwa ambayo anatamani ayafikie, anaishi nayo katika moyo wake na kuwa na hamu nayo ayafikie. Na matamanio haya aidha matakwa haya hutofautiana katika wanadamu kutokana na sehemu walizopo, hali walizomo ndani yake, mazingira waliomo ndani yake, fursa wanazozipata, vile vile na nyakati walizomo ndani yake. Ndio pale utamsikia mtu ambaye bado ni mgonjwa ana hamu na kutamani aweze kuondoshewa, aponywe ile hali ambayo aliyokuwa nayo ya maradhi, hata kama ni kwa gharama ya chochote anachokimiliki. Utamsikia yule ambaye ni tajiri bado ana hamu na matamanio, au ni tajiri na tajiri na tajiri, azidishiwe bimaana katika utajiri wake. Ukimgeukia yule ambaye ni maskini, atakwambia ninahitaji niwe na utajiri pia, nitoboe kama wanavyozungumza. Ukimsikia yule ambaye bado hajaingia katika ndoa anatamani ndoa, ni katika matakwa haya. Yule ambaye tayari ameipata ndoa anahitaji mtoto.
Yule ambaye ana mtoto anatarajia kadha wa kadha wa kadha. Hivyo ndivyo asilia ya mwanadamu, ana matamanio na matakwa mbalimbali. Ala kulli hali, almuqillu la yaqna walmukthiru la yashba wal amani la tantahi. Tufahamu ya kwamba mwenye kuwa na kidogo hakinai, mwenye kuwa na kingi bado anahitaji ziada na ziada. Na siku zote tuelewe ya kwamba matamanio aidha matakwa katika wanadamu hayakatiki kamwe. Wa sadaqa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na akayatuthibitishia hayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pale alipozungumza akisema, lau kana libni adama wadiyan min dhahabin latamanna an yakuna lahu wadiyan, lau kwamba mwanadamu angalipewa aidha kuwa na utajiri akamiliki utajiri, iwe ni katika mapesa aidha dhahabu zenye kulingana na bonde la mlima, bado stili atatamani na kuwa na hamu apate bonde lingine, na hata akipewa hilo la pili atatamani apate la tatu. Wa hakadha la yamla'u jawfa ibni adama illa turab wa yatubu Allahu ala man tab. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yamla'u fahu illa turab, mwanadamu hatosheki mpaka pale labda atakapofukiwa na udongo. Ndugu zangu katika imani, hivyo ndivyo walivyo mwanadamu. Walana an natamanna, si vibaya kutamani, nieleweke vizuri, si vibaya kuwa na matakwa, lakini muumini ni yule ambaye anatizama kitu gani ninachokitaka. Lazima utembee na masharti katika moyo wako katika hali hii ya dunia, kiwe kile unachokitamani aidha kukitaka ni cha kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alla yub'idaka anillah, kisikutenge mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, bali kikusogeze, kikukurubishe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tageti yako, mipango yako ni kulenga kitu fulani, basi jaalia matakwa yako yawe ni kile ambacho kitamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile wa an yakuna halalan tayyiba, chochote unachokivizia na kukilenga kiwe ni halali tena kizuri kabisa. Ndugu zangu katika imani, wallahu sannafa an-nasa ila sinfaini la thalitha lahuma, Allah ndo anatufahamu mimi na wewe, katugawa sisi wanadamu katika makundi mawili ndani ya Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala, sikiliza wewe katika kundi lipi? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wama lahum fil akhirati min khalaq. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wapo katika watu, yeye ndo anatufahamu Allah, anasema katika waja wangu wako wale ambao hamu yao, matakwa yao, matamanio yao ni katika dunia tu. Ya Allah, nipe hichi, natamani nifikie hatua fulani katika dunia, nimiliki hivi, nipate hivi, niwe tu na maisha mazuri katika dunia. Wama lahum fil akhirati min khalaq, ma lahum fil akhirati min nasib. Akhira usiwatembezee, hawana fungu lolote. Nimiliki hichi, niwe na hichi, niwe na kile. Hili ni kundi la wanadamu. Na jiepushe, jikinge kabisa usiwe katika wale ambao hamu yao na matakwa yao wanaona tu hapa duniani. Anaendelea Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Allah anasema vile vile katika watu kundi la pili ni wale ambao hamu yao kweli wako katika dunia ili waipate akhira. Ya Allah, tupe katika dunia tu na maisha ambayo yatakukumbuka wewe Allah subhanahu wa ta'ala, yatusaidie sisi iwe ni ngazi ya kuipata akhira, tupate maisha mazuri duniani, tuishi chini ya misingi yako Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile hamu zao wanazipeleka, wanaangazia akhira. Wa fil akhirati hasana, ya Allah, kule ndo tunapopalenga katika akhira tupate maisha mazuri na utuepushe Allah subhanahu wa ta'ala na adhabu ya kaburi. Allah anasema hao ambao wanavizia matakwa yao yapo hapa duniani huku wakilenga akhira, Allah anasema hao ndio wale ambao watakuwa na fungu, watakuwa na sehemu, watajikuta wamefaulu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo waliyatekeleza na kuyachuma katika dunia. Na Allah subhanahu wa ta'ala tunamfahamu wa dhulumu. Ndugu zangu katika imani, matakwa kama tulivyoelewa, kama nilivyozungumza mwanzo, hayakatiki kwa mwanadamu. Hii ni asili yetu. Chagua wewe utakuwa katika sehemu ipi, kwa kuwa bado una nafsi, bado unapumua, kwa kuwa bado tupo hai, tuyatengeneze yale ambayo tunayatamani yawe ni katika sehemu ya kuipata akhira yetu. Lakini Waislamu, hunaka fi'atun minan nasi laha umniyatun min naw'in khas, wako watu wengine katika sisi, lipo kundi la watu ambao kundi ambalo lina matakwa, lina matamanio ya kipekee kabisa, mbali na mimi na wewe ambao tulizungumza katika hizi kundi mbili. Labda wewe unalenga hapa duniani, labda unalenga akhera. Katika haya makundi mawili liko kundi ambalo lina matakwa ya kipekee, na ndio tukasema katika hutuba yao yetu, kilele cha hutuba yetu, matakwa yao wao na matakwa yetu sisi, matakwa ya wale ambao tunakuja kuwazungumza na matakwa yako sisi ambao bado tupo hai. Faman hiya hadhihi alfi'atu ya tura wama hiya umniyatuha, ni kundi gani hilo ambalo tunakwenda kulizungumza na ni yapi ambayo labda wanayatamani? Je, wana uwezo wa kuyafikia au wanatamani tu na yatakwenda hivyo hivyo, wanaishia kutamani? Ndugu zangu katika imani, taala bina ya maashara almuslimina walmuslimat, njoo nami katika khutba ya leo tuwatazame hawa kwa dakika zetu hizi chache, hasa Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia ibra na mazingatio kwa wale ambao watakuwa tayari kubadilika. Ndugu zangu katika imani, innahumul amwat, si wengine ni wale ambao walikuwa kama sisi, lakini wakaitika wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mauti, wale ambao tayari wameshatangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wapo kaburini kwa lugha nyingine. Hawa pia mtu atastaajabika, je, yule ambaye aliyekufa bado ana hamu, ana matakwa, anatamani afikie kitu fulani? La, naam, ndiyo, wao pia wana matakwa, lakini bahati mbaya au nzuri tutakuja kuelewa, je, matakwa yao yanachukuliwa, yanayo nafasi? Tutakuja kuona insha Allah. Na kabla hatujaingia rasmi, ndugu zangu katika imani, tuchukue huu mfano kwa pamoja. Hivi akija malaika malakul maut kwa mmoja kati yetu ambaye tayari amejiandaa kwa ajili ya ibada ya swala, amejiweka sawa ili ya swali, na ghafla malakul maut akamnongoneza katika masikio yako, unafahamu hii swala ambayo unataka kuiswali ndio swala yako ya mwisho, baada ya hapa nakuja kuchukua nafsi yako unaondoka, au swala zako za leo ndio swala zako za mwisho, kesho unaondoka. Unachukuliaje picha ya huyu ambaye anafahamu malakul maut anakuja kumchukua kesho? Huyu mja atakuwa katika hali gani? Kila mtu ana majibu. Ataboresha swala yake, hatakuwa na muda wa kupoteza. Vile vile kwa yule ambaye tayari ana uwezo, ana pesa, amejiandaa kutoa sadaka, labda ana 10,000, ameyakadiria atoe 100 katika Ijumaa ya leo, alafu malakul mauti akamjia nyuma yake akamwambia, unafahamu hiyo sadaka unaitoa ndio ya mwisho, baada ya hapo mimi nakuja ninakuchukua. Huyu atakuwa namna gani? Atakuwa na stage ipi? Atatoa ile ile 100 au atakwenda achukue na zile ambazo alizokuwa nazo? Bila shaka hatakuwa na fursa ya kuchezea. Huenda Allah akamneemesha kwa kile ambacho atakachokitoa, bila shaka atatoa zaidi ya kile. Vile vile mfano mwingine, yule ambaye tayari amejiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani na amejiandaa kwa ajili ya kuswaumu, kama tunapopongezanaga tukisema hongera, heri ya Ramadhani. Waja wa Allah, mja huyu amejiandaa, ameswaumu saumu yake, jioni iko ibada ya tarawih, amejiandaa kuswali, lakini anamwambia imamu, leo harakisha haraka haraka, kwa sababu unajua tena muda na kadhalika. Mja kama huyu akajiwa na malakul maut akamwambia, sasa hivi hii swala yako naiswali hii ndio swala ya mwisho, kesho ninakuja kuchukua. Je, ataacha kusimama kisimamo cha usiku cha Ramadhan? Bila shaka majibu ni kwamba atamwambia imamu, refusha refusha, mpaka watu wanaweza wakamshangaa, kwa nini leo unajikita katika ibada namna hii? Atakwambia, kwa sababu mimi nafahamu kesho ninaondoka, ninafariki. Ninapopataka ndugu zangu katika imani, ni sisi tuweke akilini kwetu ya kwamba annana sanarhal mahma yakunu, iwevyo ilivyo, sisi tunaondoka. Kama tunavyokuja kuwazungumza hawa ambao tayari wako kaburini, ni kufahamu ya kwamba na sisi muda si mrefu tutaondoka na kufa. Kwa hivyo waja wa Allah, turejee tuwazungumzie na kuwatazama hawa ambao tayari wameitika wito wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndugu zangu katika imani, sawa na muda, hali za mauti tunazifahamu. Wako wale ambao ni wema, minhum salihu wat-talih, minhum salihuna wat-talihun, wako wale ambao ni wema na wale ambao sio wema, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliwagawa mwenyewe katika maisha ya barzakh. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Katika pepo huko wako wale ambao wataingizwa katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile wako wale ambao wataingizwa katika moto wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo nasi tuwagawe katika hutuba yetu hii tuweze kuelewa matakwa yao hawa wawili, na hivyo tuweze kuanza na wale ambao ni wema, wale ambao waliishi katika chini ya misingi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao hawakusikia misimu ya kheri isipokuwa walikwenda wakagonga katika milango hiyo, wale ambao waliona fursa wakaitumia, wale ambao hawakuwa na nafasi ya kumwasi Allah wala hawakuwa na muda wa kucheza, walijipinda ipasavyo duniani kwa sababu wanafahamu iko siku nitatoweka katika hii ardhi. Hawa wale ambao walitoka aliyakuwa wamefaulu katika ardhi hii, wanayo matakwa, naam, wana hamu, wanayo matakwa na matamanio. Jambo la kwanza wanalitamani wale ambao walifanya vizuri na wakafa aliyakuwa wameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwamba wanatamani an yusri'u bihi ila alqabri. Jambo la kwanza huwa wanatamani wapelekwe haraka haraka kaburini anapofariki mauti ambao ni mwema, alafu akacheleweshwa, huyu wana furaha, anakuwa anapiga kilio kila mara, anasema jamani, nitangulizeni, qaddimuni qaddimuni, nipelekeni, kwa nini mnanichelewesha? Na hapa nitalichukua onyo kwa wale ambao wanawachelewesha mauti pasina sababu za msingi. Utasikia anasubiriwa mtu fulani kutoka fulani, tutazika kesho kutwa. Hii unavunja haki yake, mpelekeni mauti. Na haya ni katika na hili ni katika ni jambo katika mambo ambayo hatucheleweshi sisi Waislamu. Anapofariki mja ni haraka aandaliwe aweze kukafiniwa. Waja wa Allah, anapofariki mauti mwema huwa kila mara anasema qaddimuni qaddimuni, kama alivyosema Allah Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha wudi'atil janaza, janaza mtu anapopatikana alifariki amekufa, fahtamiluha ar-rijalu ala anaqihim, watu tayari wakajiandaa kumpeleka kabisa, walimbeba katika mabega yao, wanataka kumpeleka sehemu zao, sehemu yake. Huwa kila mara anasema jamani, qaddimuni qaddimuni, nipelekeni nipelekeni haraka. Wakaifa la, kwa nini asitamani hivyo? Haya ni matakwa alionayo. Waqad bushira bihi inda khuruji ruh, kwa nini asiwe natamani hivyo wakati tayari ameshaona bishara njema? Wakati anatolewa nafsi, anajiwa na malaika, na malaika anakuja kumpa bishara, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kisha pata bishara, anaona pale anapopaelekea, ndio maana anakuwa na hamu, jamani nipelekeni haraka. Hili ni jambo la kwanza. Na akipelekwa kaburini linakuja hamu, aidha matamanio ya aina ya pili, baada ya kuwa amejibu maswali vizuri, na ndiyo atayajibu vizuri kwa kuwa aliishi vile vile chini ya msingi Allah. Akiuliza Mola wako ni nani, atajibu ipasavyo kwa sababu alimuheshimu Allah. Atajibu mtume wangu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu alifuata sheria zake. Kila majibu atayapasi kwa sababu aliishi hivyo. Usitarajia kwamba utajibu utafutu maswali kule wakati ni mepesi saizi mdomoni, lakini hauishi chini ya yale maswali, haumwabudu Allah, haumtii mtume, hauifati Qur'ani, alafu utarajia kwamba ni simple tu, Mola wangu ni Mwenyezi Mungu, mtume wangu. Haitokuwa hivyo. Kwa hivyo huyu atajibu ipasavyo kwa sababu alijikita, alijipinda sawa sawa katika dunia. Anaoneshwa kabisa. Baada ya hapo ataoneshwa moto, akaambia hii ndiyo sehemu ambayo ungefikia emo lau kwamba ungemuasi Mola wako. Baadaye ataoneshwa picha sehemu nzuri, mafanikio, matunda ya peponi. Hapa linakuja tamanio la pili, hamu ya pili. Anatamani sasa huyu mauti ambaye ni mwema, akisema ya kwamba ya Allah, aqimi saa, ya Rabbi, nina hamu kabisa nianze kuchuma yale matunda yale, nianze kupata raha unazonionyesha Allah, aqimi saa. Katika riwaya nyingine anasema wa idha Fusiha lahu ma fi qabri, wakati anaonesha kabisa yale ambayo katika kaburi, anaonesha pale ambapo anapopaelekea, atasema ya Rabbi dauni ubashir ahli, ya Allah simamishe kiyama, niache ili niweze kuwaona watu wangu, niwaone wale watu wangu ambao niliwaacha, niwaambie ha umqra'u kitabia, tazameni, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, nilijua kabisa mimi nitafaulu kabisa, kwa sababu niliambiwa na mitume, tulionywa tukatekeleza, nilijua kabisa kitabu changu kitakuwa namna hii. Ya Rabbi aqimi saa, ana hamu, ana yale matakwa. Hili ni jambo la pili ambalo alitamani mauti mwema. Waja wa Allah, jambo la tatu, aidha matakwa ya tatu kwa yule ambaye ni mwema ni pamoja na wale ambao watadumu katika ardhi hii aliyakuwa alipigania dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, mashahidi wale ambao walikufa wakiipambania dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa vile vile wanayo matakwa na matakwa yao ni tofauti kabisa na yale ambayo tuliyatanguliza. Kila mauti mwema, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna mauti ambaye ataoneshwa, mauti mwema ambaye ataoneshwa sehemu yake nzuri anayoifikia, alafu awe na hamu ya kurejeshwa katika dunia, ila shahidi, isipokuwa ni shahidi tu, yule ambaye alikufa akipambania dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndio atatamani arejee duniani kwa zile karama ambazo naziziona, atatamani auliwe, auliwe tena, auliwe tena, ili aweze kupata zaidi na zaidi kwa vile ambavyo anavyoviona. Waja wa Allah, sawa na nyakati, tutazame upande wa pili. Umniyatul mauta min ahli shaqa, matamanio sasa ya yule ambaye aliyefariki, lakini yule ambaye alifeli katika dunia, yule ambaye ameishi kana kwamba hana sheria alizowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye aliishi tu ya kwamba mimi ninaishi akhira sina sehemu, yule ambaye aliambiwa fanya haya mambo ya kheri akapuuzia, huyu anayo vile vile matakwa, ana matamanio vile vile. Sikiliza hamu aidha matakwa yake. Jambo la kwanza tumezungumza, yule ana hamu apelekwe, yule ambaye ni mwema apelekwe haraka haraka, lakini huyu ambaye ni muovu, jambo la kwanza atatamani arejeshwe duniani, asipelekwe haraka haraka. Pale ambapo anatolewa nafsi, ya Rabbi, mnanipeleka wapi? Mnanipeleka wapi? Nibakisheni. Anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia Rabbi, Rabbi irji'un. Hili ni jambo la kwanza ambalo alitamani, ya Rabbi nirejeshe, nipe fursa, nipe fursa nirejee katika dunia, ili afanye nini? Aje kustarehe na familia yake, aje kuhesabu mabenki na mali alizoziacha, aje kuenjoy? La hasha, si hivyo. Rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak. Jambo ambalo atalitamani kurejea kulifanya ni kwamba anakuja kufanya mema yale ambayo hakuweza kuyafanya wakati alikuwa kwa hai. Atapewa jibu, jibu la kejeli kabisa, kalla, haiwezekani. Haya ni maneno yako unazungumza. Innaha kalimatun huwa qailuha, wewe jizungumzie tu. Sasa hivi unatamani, unayo matako, lakini ishakuwa too late, haiwezekani tena, haimakiniki, tukupe chance, tayari umeondoka, umeshindwa, umeshindwa. Ndugu zangu, pongezi kwa wale ambao wanatumia matakwa yao, wanajipinda kuanzia sasa ili kuipata akhera, kwa sababu bado tunapumua. Hongera kwa wale ambao wanatekeleza swala kwa muda, wanaswahumu kwa muda, wanafanya mema katika mengi ambayo waliofunzwa. Hongera kwa wao. Lakini utakapofariki, fahamu ya kwamba hupewi fursa kwa mara nyingine. Allah tuepushe kuwa katika wale ambao ni wabaya. Waja wa Allah, jambo la kwanza tatamani asipelekwe haraka haraka, huku akiwaambia jamani, mnanipeleka katika mabega, aina tadhhabuna biha, mnanipeleka wapi? Nirejesheni, niacheni kwanza, huku akimwambia Allah, rabbi irji'un, ya rabbi nirejeshe, nirejeshe. Lakini haihata haihata, hakuna nafasi tena, hatakuwa na fursa kama hiyo. Hili ni jambo la kwanza, na bila shaka tutampeleka katika ardhi ambayo tunapaswa kumweka, tutamuingiza kaburini huyu ambaye alifariki, ambaye tunazungumzia ni mtu muovu. Allah tuepushe katika waovu. Mauti ambayo ni muovu, anapoingizwa katika kaburi lake, na sote tunafahamu situation aidha hali ilivyo katika kaburi. Imagine mtu anawekwa kwa wembamba, udogo na dhiki ya kaburi, udogo wake haitoshi, wembamba wa kaburi bado tunamwekea sehemu mauti, kasehemu kadogo kabisa, tunakahafifisha kabisa, anawekwa mle. Na baada ya yote hayo tunamtupia matone ya udongo mwanadamu.
Alafu kule anaanza kuadhibiwa kwa sababu hatakuwa na nafasi ya kujibu maswali ipasavyo, kwa sababu hakuishi vizuri katika dunia chini ya msingi Allah subhanahu wa ta'ala. Atapigwa kabisa, atapigwa kabisa adhabu ndani ya kaburi mle, baada ya kuwa tulimfukia baada ya saa moja. Ndugu zangu katika imani, adhabu zile anaoneshwa kabisa sehemu yake, hizi ni adhabu unazipata saa hizi, na unapoelekea ndo pale unaelekea kupata mkongoto juu ya mkongoto. Adhabu zinaanza, waja wa Allah. Atatamani mja huyu anasema, ya Rabbi la tuqimi saa, ya Rabbi, ikiwa adhabu ndo hii, ninabanwa na kufinywa na kaburi namna hii, basi ya Rabbi niachie angalau hii adhabu unayonipa, usisimamishe kiyama, kwa sababu huyu anapata adhabu hii. Fakaifa biman yulqa min shafiriha wa hiya takadu tatamayazu min alghaib, kaifa biman yakunu alaiha maqami'u min hadid, kaifa biman sayulqa bima'in min almuhl wa suqu ma'an hamima, fakaifa biman yakun alayhi sarabila min qatiran, fakaifa bihaula'i alladhina yunadawun wa malikun ala mimbarin ala an-nar ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Vipi waja wa Allah, ikiwa huyu anaiona hii adhabu, unachukulia picha gani ya ndani ya moto wa Jahannam? Vipi wale ambao watakaovishwa mavazi ya lami kabisa yakiunguza ndani ya mioyo yao, yakibabua miili yao, unachukulia picha gani hii? Unaonaje wale ambao watanywesha maji ya usaa, maji ya moto yaliyechemka sawa sawa, huku yakitokosha na kukata matumbo yao? Wewe unachukulia picha gani hii, mja wa Allah? Unaionaje hii hali? Vipi wale ambao watakaopigwa marungu ya chuma wakipigwa katika vichwa vyao, unaionaje katika moto wa Jahannama? Unachukuliaje mja wa Allah? Unaonaje wale ambao adhabu imewazidia huku wakimuona Malik akiwasimamia katika mlango wa moto, ambaye ni malaika na uchunga moto huyu, akiwaambia liyaqdi alaina rabbika, basi tufishwe tufe tu, adhabu imekuwa nzito. Atawajibu Malik akimwambia qala innakum makithun, hapa ni milele tu, hapa ni milele, hakuna kufa wala kufanya nini, ni adhabu juu ya adhabu. Fanaudhu billahi mimman huwa halu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe na tukinge na yule ambaye atapata adhabu kama hizi. Ndugu zangu katika imani, sawa na muda, nadhani sote ni mashahidi, tuliwahi kushuhudia, aidha tunayo majiko maoven ndani ya nyumba zetu. Unaona namna gani mkate unavyowekwa na ndio percent aidha degree zimereduciwa, zimepunguzwa, namna gani mkate unavyotengenezwa na kupata joto lile. Kuna mmoja ambaye anaweza kustahimili? Hamna. Jibu ni kwamba hamna. Vipi wale ambao watakaowekewa makaa, aidha makaa ya moto wa jahannam ndani ya vichwa vyao wakibabuliwa, kuna ambaye atastahimili? Kwa hivyo anta fil umniyati al'an, wewe upo katika fursa, unayo fursa ya kutekeleza kuanzia sasa, kama alivyosema Ibrahimu Taimi siku moja, anasema huyu mwema rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema nilitathmini nafsi yangu nikaipa mfano, niko na budget nafsi yangu, akulu min zakumiha, ninajiona niko ndani ya moto wa jahannama, ninakula, ninapata mkongoto, nikinywesha vinywaji vya moto katika moto wa jahannama, huku nikiadhibiwa vikali. Ghafla nikaiuliza nafsi yangu, kwa hii situation ambayo unaipitia, kitu gani unatamani? Nafsi yangu ikanijibu ikanambia, ninatamani tu nirejee duniani, nitengeneze pale ambapo sikutengeneza, nifanye mema yale ambayo nimeyaacha. Basi Ibrahimu Taimi akainambia nafsi yake, anti fil umniyati al'an fafa'ali, hivi sasa wewe uko na fursa tayari, umeshajitathmini, uko na fursa ya kutengeneza, tengeneza. Usisubiri mpaka umekufa ukawa na matako, utatamani utatamani, lakini hakuna nafasi. Utatamani, ya Rabbi lau anna li karra, nipe fursa, nipe chance angalau dakika ngapi nirejee nitengeneze, lakini itakuwa haina nafasi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Waja wa Allah, kama tunavyosema kuanzia mwanzo, sisi tuko na matakwa na huenda matamanio yetu na matakwa yetu tukayafikia, kwa sababu bado tunapumua.
Tuyarekebishe ipasavyo. Lakini wale ambao tunawazungumzia sasa hivi tayari wanatamani, lakini hawana nafasi, hayasikilizwi matakwa yao, bali yanawekwa pembeni, anakuwa ni maneno tu ya msemaji. Wacha wa Allah, jambo la tatu kwa haraka, analitamani mauti ambayo ni muovu, mauti ambaye hakufanya vizuri hapa katika dunia, atatamani sawa na alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ya siku anapita katika kaburi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona jeneza, kaburi, akauliza masahaba zake, kaburi la nani hili? Akajibiwa ni kaburi la fulani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akageukia na kuwapa funzo, na anatupa funzo mimi na wewe, akisema ya kwamba rakaatani rakaatani ahabbu ila hadha min baqiyati dunyakum, rakaa mbili ni bora, ni zenye kupendwa na huyu aliyelazwa hapa, anatamani apate chance ya kusali rakaa hii. Sijazungumza tarawih nzima, sikwambii kusimama swala zote tano kwa siku, rakaa mbili Mtume anazungumza hizi rakaa mbili ambazo tunazipuuza mimi na wewe, anazitamani na kuzikuwa na hamu nazo huyu mauti, anazipenda, angezipata kwa muda huyu, min baqiyati dunyakum, kuliko vile vyote ambavyo mlivyo navyo katika dunia. Mwenyewe Allah anatuumba, ametuumba, anatufahamu, anatujua sisi wanadamu, anaijua dunia yetu, anatuambia wamal hayatu dunya illa ghurur. Pamoja ya kwamba tunashughulika sana na dunia hii, dunia si chochote, yeye ndo anatufahamu, anatujua. Kwa hivyo Allah kama amekumilikisha kitu, tumia katika njia ambayo ni sahihi, kwa sababu ni yeye ndo anakumiliki wewe na anamiliki kile kitu, ili uipate kheri huko, usizungumze sikuambiwa. Kwa hivyo mauti anatamani rakaa mbili Waislamu, hizi tunazozipuuzia sisi katika maisha yetu, kwa kuwa bado tuko na matakwa, tunamiliki matakwa yetu kwa kuwa bado tunapumua. Rakaa mbili. Vile vile kwa kumalizia, jambo la mwisho analitamani mwanadamu katika mambo ambayo anayatamani huyu ambaye ni mauti muovu ni pamoja na sadaka. Sadaka kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, nikirejeshwa baada ya kuwa nimetoeshwa nafsi yangu, anasema mwanadamu, la asaddaqa asaddaqa wa akum minas salihin, nitatoa sadaka sana. Sadaka, mauti akachagua sadaka kuliko vingine, akasema nikirejeshwa nitatoa sadaka sana. Lakini sisi sivyo tulivyo, tunafanya ubakhili mpaka wa nafsi zetu sisi wenyewe. Je, tunatoa? Kwa sababu mauti amelilia sadaka kutokana na yale ambayo anayaona, neema wanazozipata wale ambao wanatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ninamalizia ndugu zangu katika imani kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayozungumza akituibia siri akisema, salahu awwali hadhihi al-umma bizuhdi wal yaqin wa hilaku akhiruha bilbukhli wal amal, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kufaulu aidha yale ambayo yaliwafanya wafaulu wale ule umma uliotangulia, ule umma bora, yale ambayo yalikuwa ni sababu ya wao kusucceed katika maisha ni pamoja na zuhdi na yaqini. Walikuwa wanaipa nyongo dunia, bimaana walichukua dunia wakaiweka katika mikono yao, si katika roho zao kama tunavyofanya sisi. Dunia iko hapa mpaka pale ambapo haki za kila mtu tunazivunja, hadi haki zetu tunazivunja. Dunia ziko ndani ya nafsi yetu, lakini wale waliofaulu na Mtume sallama ni pamoja na kuwa wameipa nyongo dunia. Walitamani dunia, lakini iko katika mikono yao. Kitu ambacho kiko katika mkono wako ni easy kukiacha na kukitupa chini, lakini Allah akawa ndani ya nafsi zao. Vile vile yaqeen, wakafahamu ya kwamba chochote tunachokitafuta na kukichuma ni kwa Allah. Allah ndio amekipanga, Allah atanipa kwa muda wake. Vile vile jambo ambalo vitu ambavyo vilifanya umma wetu mimi na wewe sasa tumo katika maisha haya mpaka tunahilikishwa, mpaka tunaangamia, maisha yanakuwa mazito, hatimaye tunakufa aliyakuwa tuko katika njia mbaya. Allah atuepushe. Waja wa Allah ni pamoja na vitu viwili, albukhli, ubakhili wal amal, na mipango mirefu, mipango mirefu, matamanio marefu, target za 2020 something. Mtu anapanga tu, anapanga tu, anafahamu ya kwamba anapanga. Ukiambia fanya hivi, ningali na fursa, sina afya mimi, si niko fiti, si niko sawa, bado target, yani mipango mirefu. Waja wa Allah, fahamuni ya kwamba innal ladhina kanu qablakum banu shadidan wa jama'u kathiran wa amalu ba'idan fa asbahat masakinuhum qubura wa amaluhum ghurura wa jam'uhum bura. Wale ambao waliokuwa kabla yetu walikusanya, walitamani vingi, walikusanya vingi, walitamani kufika mbali, lakini anatuambia Allah ya kwamba yote ambavyo walivyovikusanya vilikwenda na upepo. Yale ambayo walitamani kuyafikia walikufa, yote ambayo walikusanya vilikwenda hivyo hivyo. Waja wa Allah, ninamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotanguliza mwenyewe akituelekea na sisi akisema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa sittati al-baqina al-mubashirin bil jannah wa sa'iri as-sahabati kulluhum ajma'in wa anna ma'ahum bimannika wa karamika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur ibadaka al-mujahidin fi kulli makan. Allahumma rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana arhamna warham mautana wa mauta al-muslimin washfina washfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma rabbana thabbitna inda su'ali munkarin wa nakir. Allahumma thabbitna inda su'ali munkarin wa nakir. Ya rabbana thabbitna inda sakarati al-maut biqawli la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Allahumma rabbana inna nas'aluka husna al-khatim wa na'udhu bika min su'il khatim. Ibadallah yarhamukumullah. Inna ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salat.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.